Tabora, karibu Toronto.
Kwa kweli limepata hasara, limeungua, vitu vingi sana vimeungua. Tunawashukuru wenzetu wa polisi wamewahi wakawazuia watu.
Moto ambao chanzo chake bado kinafanyiwa uchunguzi umeunguza na kuteketeza duka la vifaa vya umeme ikiwemo simu, friji, runinga, redio na vifaa vingine lililopo kata ya Chemchem manispaa ya Tabora, ambapo mashuhuda wa tukio hili la kusikitisha wanaeleza hali ilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Hasani Kiongozi, ni mkazi wa mtaa huu, nyumba ya pili hapa. Tukio lilianza kwanza, nilikuwa naangalia mpira kombe la dunia hapa, kwa hiyo tukasikia kama moshi moshi, ila hatukutulia maanani sana, ila walinzi ndio walikuja kutufahamisha, wakatugongea mlango, wakatuambia tokeni, na hisi kuna moto. Jitihada tulizochukua sisi, cha kwanza tulipiga TANESCO, cha pili tukapiga fire, na kwa bahati nzuri walifika, yani ilichukua ni muda mfupi tu akafika. Moto kwa kweli ulikuwa umeanza kuwa mkubwa, ulikuwa umepamba. Hiyo duka ukiangalia ni la electronics, ukiangalia kuna mafriji, kuna TV, kuna radios kubwa, speaker kubwa. Kwa hivyo ndo vitu yani ya sasa vinavyoonekana vimepata athari, kwa sababu hiyo ni duka la electronics.
Kulipuka kwa moto huu na kuwahi kuzimwa na jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapa kumenusuru maduka mengine 20 yaliyokuwa karibu na duka hili ambalo mmiliki wake kwa masikitiko makubwa anaeleza mali zilizoteketea na hasara kubwa aliyoipata.
Kwa jina naitwa George Martins. Nilipata hasara ya kuunguliwa vifaa vyangu vya dukani vyote, biashara aina ya elektroniki ambayo ni mixer. Huwa nauza simu, nauza na TV, nauza masabufa, nauza mafriji kila design na vitu vingine. Nilikuwa nimelala, nimepigiwa simu muda wa saa 7, napokea simu naambiwa duka lako linaungua. Hapo ikabidi nikaamka na kuwasha gari na kuja kushuhudia kweli tukio, nakuta duka mali yote imeungua. Hasara ni kubwa sana na siwezi kupigia haraka haraka. Mimi kwa kweli hata sijui kinachoendelea mpaka hapo nilipo, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa, sijui kinachoendelea. Sioni kesho yangu inakuwaje.
Kongole kwa mlinzi wa eneo hili kwa kutoa taarifa mapema kwa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora, na wao pasipo kujali utamu wa usingizi usiku huu wa manane, kwa muda mfupi wakawasili eneo hili na kutekeleza jukumu lao.
Mimi ni mlinzi wa Kachoma, ni MG 157722 Shabani Maganga. Mnamo saa 7 ya usiku nisikia kitu kifanya kii, kuja kuchungulia hivi nikaona moshi. Niliposogea nikaona moto umeshakatanda ndani ya duka la huyu ndugu nani si John. Unaona, nikabidi nianze kuwatafuta wadau wangu, kwanza kuwapigia simu. Kwa kwanza alipigia mzee Kidumu, tukaendelea kupigia fire kuja waje tusaidie kuzimisha huu moto. Kwa kishindo kikubwa tu moto ulikuwa kwa ndani, kwa sababu kilichopasuka mle sijui ni betri sijui ni nini. Sababu shindoni kuchungulia kuona moshi, kuona ule moshi na moto umeshatanda ndani ya duka.
Mimi nilikuta mazingira ambayo fire alikuwa ameshafika, sababu moto ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa umeshika paka kwa nyuma huku hivi, lakini aliwahi kudhibiti pote mpaka akafanikisha kuweza kuuzima. Alinishtua sana kiukweli, kwa sababu nikajua sasa inaweza kuwa imeshika basi sehemu zote. Kwa hiyo kiukweli nilishtuka sana. Kwa tahadhari hizi, kwa sababu waga mara nyingi wanakuja kutuhusia kuhusiana na mazingira ya moto na kuweza kutuletea mitungi ya kusema maana kama moto unaweza kuwa umeshika, kwa sababu mnaweza kuwa mpo eneo la biashara, mnaweza mkajaribu kupambana nao kudhibiti. Pia kuna namba zao ameshatoa pia. Waga ni muhimu tunawasiliana nao, na ndo kama hivyo walikuja tuwasiliana nao kwa uhakika, wakaja kwa mapema kabisa.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi Losh Pailaiza, akiwa katika eneo la tukio, anaeleza kile walichokibaini kwa hatua za awali.
Tulipata taarifa ya tukio hili saa 9 kasoro. Walitoa taarifa kwa kuchelewa kidogo kwa sababu ni usiku. Kwa hiyo hadi tukio limekuwa kubwa, yani vitu vingi vilikuwa vimeshaungua humo ndani. Ndio maana watu wakaona, kwa sababu hakukuwa na mtu ndani, kulikuwa na watu nje ambao ni walinzi. Kwa hiyo hawakufahamu haraka, kuja kufahamu baada ya kuona tukio limeshakuwa kubwa kwa nje. Ni duka la Mr. George Mathias, linauza vifaa vya elektroniki na kwa kweli limepata hasara, limeungua, vitu vingi sana vimeungua. Tunawashukuru wenzetu wa polisi wamewahi wakawazuia watu, vibaka hawakuweza kuingia na Na kuiba duka. Maduka zaidi ya 20 yalikuwa kwenye hatari kwa sababu moto ulianza kuenea, lakini tukawahi tukaweza kuyadhibiti mapema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumewahi. Wananchi hasa vijana wetu wa bodaboda wametusaidia pia kwa ajili ya kusaidia kuvunja vunja baadhi ya maeneo ili tuweze kuingia vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi tumepata hilo tukio na tumeliweza kulidhibiti vizuri. Mwito tu kwa wananchi, hasa watu ambao wanafanya hizi biashara za maduka, moja, wawe na bima, lakini pili, wanapopanga vifaa wanaweka vifaa vingi sana kwenye eneo dogo. Wanachokifanya mchana wanatoa vile vifaa nje, alafu usiku wanaweka ndani, kiasi kwamba sasa usiku vimebanana sana. Mpaka sasa hivi bado hatujui chanzo cha tukio hasa, lakini tunaweza tukahisi kwamba ni shoti ya umeme labda, kwa sababu hivi vitu vinavyouzwa mle ndani ni vitu vya elektroniki. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi tutatoa taarifa kamili ya tukio hasa chanzo ni nini. Ni vifaa vya elektroniki, kulikuwa na TV, kulikuwa na mafriji mengi, kulikuwa na kwa kifupi ni vifaa vya elektroniki ndio vilikuwepo. Wananchi wote wanajua sasa kwamba tukio linapotokea wasisubiri liwe kubwa sana. Wanapohisi tu kuna tukio la moto au la maokozi watoe taarifa kwetu, tupigie simu 114 haraka, sisi tutakuja kwa wakati. Wasiache mpaka tukio liwe kubwa ndio waanze kutoa taarifa. Kwa hiyo na wasihi wananchi, na sio lazima tukio litokee kwako ndio utoe taarifa. Unapohisi hata kwa jirani, sisi tunakwenda, hata tukikuta sio tukio kubwa wameshalidhibiti, wala sio tatizo, wala hatuendi kuzima kwa kulipwa. Sisi ndio kazi yetu hasa hiyo. Kwa hiyo tunawasihi wananchi watoe taarifa mapema sana.
Karibu Tabora, karibu Toronto.